Ndugu mwandishi, kijiji cha Galapo michango inakuja bila utaratibu. Tunaelewa utaratibu wa michango ni kila baada ya miezi 3 baada ya mradi wa kwanza kupita ndo inakuja mradi mwingine, alafu ndo tunakuja kuhojiwa ili tujadili ule mradi unaokuja na tuufanyie kazi. Lakini hapa sisi tuna wiki 2 tumeletewa mradi wa shule. Tumetoa ilikuwa 56,000 tukabageni mpaka imefika shilingi 10,000. Sasa hivi tuko kwenye shilingi 10,000 kulipa, tumekubali. Leo hii wiki ya tatu hii tunaletewa tena mradi mwingine wa shule ya sekondari, na shule zimejazana mpaka watoto wenyewe hamna mahali pa wanasoma, shule ziko kibao, wanatuletea tena shule nyingine tuchange. Utaratibu gani unaotumia serikali? Ina maana serikali sisi tunaichukulia kama vile sijui hawana akili, sijui ni wana akili zaidi ya sisi, kwa sababu mimi najua serikali inapotoa pesa kama Mama Samia alivyotoa hiyo pesa ya mradi wa shule ya sekondari milioni 320, ina maana pale amefanya hesabu za kukamilika na za kueleweka, ndio maana kaleta mradi. Na ule mradi umeletwa kwa sababu hatutadaiwa sisi wala mchango wote. Kitu tutakachokwenda kutoa pale ni nguvu kazi tu, na nguvu kazi sio lazima ni hiari. Ina maana sisi ndo tutaamua kwenda kufanya kule, kusaidia wale, kuondoa labda yale mawe au kuwasogezea kwa mapenzi yetu, lakini sio kwa kulazimishwa na mtendaji kama hivi. Mtendaji mpaka anatuambia atatupeleka, atachukua nguvu, atafanya sheria. Sheria gani kwenye haki yetu sisi? Sisi ndo wadau, na ina maana kama angekuwa anaweza kufanya mwenyewe angefanya, asingetuita sisi. Na amekuja sisi kujadiliana na sisi ili tuweze kumsaidia tufanye nini kuhusu huu mradi, lakini sio kutulazimisha kama hivi anavyofanya.
Nimeona mmelalamika kuhusiana na mapato na matumizi ya michango yenu. Ni kwa muda gani hamjapewa mapato na matumizi kwenye michango ambayo mnatoa kwenye miradi?
Miaka 10 sasa hivi. Mradi wa kata wowote ule tunachangishwa, tunaitishiwa michango tunatoa, lakini hatuji kusomea mapato na matumizi ya kata. Mwaka jana mkutano hata moja hukufanyika, anadai kwamba alileta barua sijui mirejesho ili tusomee. Mikutano haijafanyika mwaka mzima. Huo mrejesho alimletea nani? Na sisi ndo tunaosikiliza na sisi ndo tunaodai. Ina maana kama tungeletewa tungedai.
Kwa katika swala hilo nyinyi mnasemaje?
Kata haina kitu chochote inachofanya. Sana sana ni kutuletea miradi na kuchukua pesa zetu. Na ndo hivi kama hivi ubabe kama huu unauona mama mwandishi mwenyewe. Wanatuletea kila siku miradi lakini haina mirejesho. Wewe kila siku utakuwa unatoa pesa, unatupa hela bila kujua inaenda wapi. Na ukihoji ndo kama hivi umesikia ulikuwepo hapo. Ukisema unahoji unaambiwa utakuchukulia hatua, sijui nini, mambo mengi tunatishiana wakati haki ni ya kwetu sisi. Kama angekuwa anaweza kufanya mwenyewe si angefanya.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hawa Musa.
Kweli mwandishi, kwanza kabisa tunamshukuru Mama Samia kutuletea fedha kwenye kata na kwenye shule zetu za misingi. Kwa mfano ametuletea shilingi milioni 180 kwenye shule ya msingi Galapo, na hapo tulimwambia mkurugenzi hatutachanga shilingi 21,000, tukachanga shilingi 10,000 na ikabaki milioni 6 hadi leo kwenye akaunti ya shule. Juzi juzi hapa tumeletewa mradi mwingine wa shilingi milioni 600 na pointi kwenye hospitali yetu pale. Tumekubaliana tunachanga shilingi 10,000. Na tena juzi hapa tumeletewa mradi mwingine kwenye shule ya msingi Galapo milioni 180. Tumekubaliana tunachanga shilingi 10,000, lakini wao walituletea mchango wa shilingi 20,000. Na leo hii tena tumekubaliana kwamba sasa tutachanga shilingi 5,000 na wao wanalazimisha shilingi 21,000. Kwa hiyo fedha za serikali kuu zinapokuja, wao wanaweka bajeti kubwa, kwa maana kwamba si hitaji letu sisi. Huu mchango unakuwa ni kandamizi kwa wananchi na unakuwa ni mzigo kwa wananchi, kwa sababu hatutauweza huo mchango huo. Kwa hiyo ndugu mwandishi, tunakuomba mwambie Mama Samia kwa kupitia vyombo vya habari, wananchi wa Galapo tunabambikwa michango mingi ambayo si hitaji letu na si uwezo wetu.
Vipi kuhusiana na mapato na matumizi?
Mapato na matumizi ni kweli huwa hayasomwi, kwa maana miradi ya kata inapofanyika haturejeshewi sisi mirejesho tunapochanga, lakini ya kijiji huwa tunaambiwa. Kwa mfano mimi shule za msingi na matumizi mengine ya mapato na matumizi huwa tunaambiwa, lakini miradi ya kata ile kwa maana ya shule sekondari na vyoo hatupewe tena. Wakishachukua hela zao basi hawarudishi tena mrejesho. Hatujuagi kama hela zinatosha au zimebaki, hatujuagi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yasin Aradodo.
Na inawaumiza kwa kiasi gani? Aha.
Kwamba inatuumiza kutoletewa mapato na matumizi.
Ongeza sauti kidogo.
Yaani inatuumiza kutoletewa mapato na matumizi kwa sababu Kila mradi uliokuja hapa ukafanyika, tunaufanya wakati wa kuja mradi wanakuja waheshimiwa wa kata, lakini ukishakamilika hakuna mheshimiwa wa kata anayekuja kutoa mapato na matumizi kwamba umefanyikaje huko. Alafu isitoshe kwenye mradi, kwa mfano kama miradi hii wanachoangaliwa ni BOQ, lakini kuna mradi umefanyika mwaka jana kama sikosei, wa shule ya msingi Galapo, ilikuja kama milioni 180 na kitu, ilibaki mpaka change milioni 100, ikabaki change kama milioni 6, kwamba na tulichanga shilingi 10,000 na hai, lakini pamoja na kuchanga ile 10,000 mradi mpaka na change ikabaki tukarudisha. Lakini ina maana kwa miaka yote ambayo miradi inaletwa huwa hatusomewi mapato na matumizi. Hiki kitu kinatuumiza. Ni lazima kata kama inakuja, kama ina uwezo wa kutembelea kuelezea mradi na thamani ya mradi, basi ina uwezo pia wa kupita tena baada ya mradi kukamilika na kueleza kwenye kila kijiji.
Kwa hiyo mnawaambiaje sasa kata?
Tunawaambia kata wao wanatembea kuleta mrejesho wa mapato na matumizi yaliyofanyika kwenye miradi ya kata.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahimu Miontini.
Hmm?
Ibrahimu Miontini.